بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 Shahrillahi al-Muharram mwaka 1443, katika darasa ya kitabu Fiqh al-Adhkar wal-Ad'iya للشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita dua ul-ghammi wal-hammi wal-huzn, dua ya mtu aliye na dhiki, ana hamu na ghamu ama ana huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dua. Tukasoma sehemu katika sharh ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, tukabakisha sehemu ndogo, ingawa kabla ya kuanza kuisoma hiyo sehemu nitarudia tena kuisoma hii hadithi ili tuanze kuanzia hapo. قال جاء في المسند للإمام أحمد وصحيح ابن حبان وغيرهما عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما قال عبد قط إذا أصابه هم أو حزن: اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي، إلا أذهب الله عز وجل همه وأبدله مكان حزنه فرحا. قالوا: يا رسول الله، ينبغي لنا أن نتعلم هؤلاء الكلمات. قال: أجل، ينبغي لمن سمعهن أن يتعلمهن. Hii ndio hadith ambayo tulisoma katika juma lililopita, na tukasoma maelezo kiasi ya hii dua, akiwa Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala wa jazahu Allah anna khairan alitaja kuwa tukitaamali hii dua kwa makini tutapata kuwa kuna misingi minne biidhnillahi ta'ala, mja akishikamana nayo itakuwa ni sababu ya kumuondolea kila dhiki aliyokuwa nayo, na hakuna njia ya mja kupata saada na kuondokewa na dhiki na huzuni katika moyo wake isipokuwa akishikamana na njia hizi nne na kuzihakiki. Tukaizungumzia ya kwanza, tahqiqul ibada lillah. Jambo la kwanza ni kuihakiki ibada kwa ajili ya Allah, bimaana akampelekea Allah subhanahu wa ta'ala ibada zote, asimshirikishe na chochote. Msingi wa pili tukazungumzia al-imanu bil qadar, mja kuiamini qadar. Kuamini qadar ni miongoni mwa sababu kubwa zinazompelekea mja kutohuzunika kwa kile alichokikosa katika dunia, akijua kuwa aliyepanga ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili tulitaja kuwa lina athari kubwa haswa katika asri hii ambayo tuishi sisi. Utaona wengi katika watu Huu ugonjwa umewapata wa kuishi mtu na iktiab na dhiki, utamwona na hamu katika moyo wake, na sababu kubwa wengi katika watu, kwa mfano hii dhikr au hii dua, utaona wako mbali nayo, hata habari nao hawana, bali wengine hawaoni kuwa katika adhkar kuna utulivu wa moyo. Mkamwona mtu yuang'ang'ana na kufanya bidii zake anavyodhania yeye kuwa aweza kujinasua katika ile hali aliyokuwa nayo. Ndio maana ukapata wengine anapojaribu akashindwa, mwisho upatwa na maradhi ya kinafsi mpaka aende akawaone sasa psychiatrist na nini. Yote haya ukichunguza vizuri utakuta yana mafungamano na mtu kutoiamini kisawa sawa. Si ati haamini kwa ujumla, aamini qadar kwa ujumla, lakini bitafsil akaelewa kwa nini maana ya kuamini qadar. Hili jambo likikosekana, utakuta kuwa jambo dogo linalompata likawa la msumbua yule mwanadamu, moja kwa moja lamtia kwenye maradhi, wal iyadhu billah. Haya mambo mawili tuliyozungumzia au misingi hii miwili tulizungumzia leo, biidhnillah taala tutaanza na wal aslu thalith, msingi wa tatu. Ukifungua ukurasa wa 615 ni sawa na nyinyi, sio? Hapo chini wal aslu thalith, msingi wa tatu. Qala an yu'mina al-'abdu bi asma'i llahi al-husna wa sifatihi al-'azima alwarida fi al-kitabi was-sunnah. Miongoni mwa misingi ambao ni lazima uwe nayo ili biidhnillahi ta'ala iwe ni sababu ya kupata saada na kuondokewa na dhiki katika moyo wako, ni mja kuamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mazuri na sifa zake tukufu zilizokuja katika Qur'an na Sunna. Wayatawassala ila Allah biha, kisha atawassal na kujikaribisha kwa Allah kwa majina haya mazuri na sifa hizi nzuri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Allah subhanahu wa ta'ala ni yake yeye majina mazuri mazuri kabisa, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Shahid walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. وقال تعالى قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. Waambie muombeni Allah ama muombeni Ar-Rahman, kwa jina lolote utakalomuomba nalo ni yake yeye majina mazuri subhanahu wa ta'ala. Kujua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ukaelewa maana yake na sifa zake ni sababu kubwa sana ya kumpelekea mja kupata utulivu katika moyo. Aeleza hapa Sheikh asema, والعبد كلما كان عظيم المعرفة بالله وأسمائه وصفاته زادت خشيته له. Mja kila anapokuwa ni mjuzi zaidi wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake na sifa zake, khashya na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake yazidi. Wa'adhumat muraqabatuhu lahu, na kule kujua kuwa Allah amuona huwa kukubwa zaidi katika moyo wake. Yani kila anapokwenda ahisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuona katika. Wazdada bu'dan an ma'siyatihi walwuqu'i fi maskhitihi, na azidi kujiweka mbali na maasiya na kila kinachomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ba'd as-salaf, man kana billahi a'raf kana minhu akhwaf. Kila mja akimtambua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, Na hofu yake huwa zaidi ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Si kuwa watu wengine hawamchi Allah, la, wamuogopa Allah, lakini wale wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujuzi ni tofauti. Kila muislamu amuogopa Allah, wa illa lau kama mtu hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa muislamu, sababu hofu ni wajibu kuwa nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kwa bila kumuogopa Allah hakuna iman. Lakini hofu za watu kumuogopa Allah za tofautiana kwa kadri ya mja anavyomjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, ndio anavyozidi kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mwingine. Kwa hiyo hili jambo la kujua majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu kubwa ya kuleta utulivu katika moyo. Walihadha fa inna a'zama ma yatrudu al-hamma wal-huzna wal-ghamma an ya'rifa al-'abdu rabbahu. Katika jambo kubwa linalofukuza dhiki, huzuni, ghamu katika moyo wa mja ni mja kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa an ya'mura qalbahu, bimaana moyo wake uamirishi katika kumjua na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yatawassala ilayhi bi asma'ihi wa sifatihi, na atawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake. Hili jambo ni muhimu sana, na ndio hapa tuje kwenye umuhimu wa kusoma tauhid na aqida. Kuna baadhi ya watu huona kusoma somo la aqida, mpaka wako wengine wasema somo la aqida lafanya moyo uwe mgumu. Si kweli wallahi, bali kila ukisoma aqida moyo wako wazidi kulainika. Kwa nini wajua waona moyo wa mgumu? Sababu katika aqida pale kutazungumzwa haya mapoti ya upotofu. Katika kila msingi wa itikadi wanaoviona wanavyoueleza hueleza na wale wanaopinda katika msingi kama ule. Sasa kwa kuwa hawa jamaa tayari wao wana matata, wana matatizo. Yani sasa hivi wengi katika watu namna walivyolelewa, ama siwezi kusema, sijui niseme ni bia ilivyoathiri kiasi cha kuwa wao hawataki kusikia kabisa kukosolewa kwa mtu anapokosea, kabisa hawataki kusikia. Ya nini bwana, simjishughulishe na mambo yenu. Aona hivyo ye, aona kuwa wewe usipowazungumzia watu wa batil ndio sawa, sababu huna maneno na mtu. Lakini si hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza enzi hizi za hawa watu watakaokuja kuharibu dini ya Allah. Akasema faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min. Kule kuwapiga vita kwa ulimi ni imani, sababu hawa wataharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili jambo watu waona katika aqida, mtu akisoma kama ambaye hili jambo akilisoma lamfanya moyo wake, wallahi afanya moyo uwe laini. Bali ukisoma wewe kwa mfano ukasoma kuhusu msingi wa kuwa hakuna anayejua ghaibi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukaja ukaambiwa kuangalia kuna hawa masufi watu wa tariqa waamini kuwa kuna mawalii wajua ghaibi, hapa wazidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amekuokoa na hili janga, sababu wewe wakati na dalili qala Allah qala rasuluhu. Wazidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba azidi kukupa thabati katika msimamo wako wa kisawasawa, na wamuonea huruma binadamu aamini kuwa kuna binadamu mwenzake aijua ghaibu. Ama wengine waamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko ndani yao, kama walivyo ghulatu as-sufia. Sasa mambo kama haya ukiona Hallaj asema raqaitu ila as-sama faraitu Allah fasalani man anta faqultu ana anta. Sio fahamu eh? Hallaj asema hivi. Haya maneno wewe ukiyaona Waangalia hivi usema alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahu. Wallahi hii ni ibtila, huu ni mtihani huu. Yani mtu azungumza maneno ajua wazi ni uongo. Wewe ulipanda lini kule juu? Mwanzo Hallaj wewe unaishi katika asili, hakuna hata ndege. Ndege pia hakuna, hata utasema basi uruka kutoka Mombasa kwenda Nairobi, nilikuwa juu ya hewa, hakuna hata ndege. Ya tu kuruka juu kidogo tu hivi. Wawaambia watu wewe umpanda mpaka juu. Kisha la kushangaza watu wana hizi riwaya zatajwa kwenye vitabu vyao, alafu wasema Allah hayuko mahali. Sasa huyu mmoja jamaa yenu pia asema mpanda juu. Si vituko hivi. Alafu hizi itikadi chafu hizi walizokuwa nazo za wahdatul wujud na litihadiyya, ukizisoma hizi katika aqida, subhanallah, wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo amekupa neema ya kuwa Muislamu, kisha katika ahli sunna, kisha kuna neema nyingine ankupa una akili timamu. Alhamdulillah. Sasa mtu mwenye akili timamu, acha hata awamu sufia hawa watu wa tariqa awam, ukimwambia maneno anasema astaghfirullah. Nani anasema hivyo? Ambia hili ni shekhe lenu. Katika mashekhe ambao wale nyinyi mnaowachukulia mashekhe wachukulia maulama hawa, anasema maneno haya. Na wakiulizwa mbona hawa wasema hivyo, sema pale alikuwa anamtaja Allah mpaka mfikia hadi kama ulevi. Sisi tunkatazwa kulewa, wewe unataka kututia kwenye ulevi kwenye dini yetu. Sukr sukr ismi sukr hadha. Sukr imetajwa kwa dham katika kitabu cha Allah na sunna Mtume sallam. Alhasil, aqida ukisoma wallahi ya kulainisha moyo sana, na kila ukisoma aqida wazidi moyo wako kuwa laini, na ukiyasoma majina ya Allah ukaelewa, ule utulivu wa moyo unaopata ajabu. Na wakati unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, angalia Suleiman alayhi salatu wasallam, rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, kisha akasema innaka antal wahhab. Kwa nini ametumia jina al-Wahhab hapa? Kwa nini ametumia jina al-Wahhab? Al-Wahhab ni yule mwenye kufanya nini? Kutoa. Subhanallah, huyu mtume katika mitume wa Allah, hili jina amelielewa maana yake nini? Al-Wahhab. Akaomba jambo ambalo weweza kushangaa la ajabu sana, lakini ajua kuwa Allah atanipa kwa sababu yeye nani? Al-Wahhab. Rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Hapo Allah subhanahu, hapo hapo kamili, fasakharna lahu ar-rih. Nani alifikiria kuna ufalme mtu ataambiwa upepo au peleka anavyotaka yeye? Katika ufalme Allah alimpa Suleiman, upepo akiuambia uende kulia waenda, kushoto waenda. Sisi leo kibwana dada upepo mkali leo, yeye alikuwa yuambia ule upepo, we simama sasa, wasimama, nenda hivi sasa, kwenda hivi, nenda vile vile anavyotaka yeye. Bado washayatin kulla banna'in wa ghawas, mashaitani kazi yao kujenga. Hata jamaa zako wajenga laini tatu tu za mawe wanchoka, jengewa una majini wajenga na wazama kwenye bahari na kutoa madini ya ajabu ya kupendeza na kuleta. Wakati huo Suleiman atengeza sebule, mfalme Balqis yotoka wapi? Saba, Yaman. Wajua ukizungumzia mfalme ni mtu si mshamba mshamba, ni mtu yuajielewa, dunia ameiona. Aja katika sebule ya Suleiman, anyanyua nguo, aona kuna maji, hakuna maji yoyote, hii glasi tu kama yapiga mawimbi. Wakati huo mfalme afanywa aone kitu hajakiona maisha yake, na yule ni mfalme atakamuelewa. Ingelikuwa ni mtu wa kawaida kawaida hivi unasema huyu naye hajaona mambo haya. Mfalme katika wafalme wa wakati ule anyanyua nguo yake, aona akanyaga maji. Sebule la maji li. Hamna sebule la maji, ni glasi tu. Innahu sarhun mumarradun min qawarir. Ikiwa ni dunia, angalia. Sasa huu ni mfano wa yule aliyeelewa maana nini Al-Wahhab.
Leo mwana mtu ana taabu mpaka dua pia akiomba na shaka shaka, sijui nitaitikiwa, hupati. Je, waamini kuwa Allah ni samiu dua? Na ndio pale pale Zakaria alayhi salatu wassalam alipomuuliza Maryam alayhi salam, anna laki hadha, qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha bighayri hisab. Hunalika daa Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'u du'a. Angalia, hakuwa na shaka kuwa dua yake itakubaliwa kwa sababu yule anayemuomba nani? Sami'u dua, anayesikia maombi ya waja wake, na akawapa. Angalia athari ya kuelewa majina ya Allah na sifa zake ilivyowapelekea katika maisha yao wengi wengi katika watu matatizo waliokuwa nayo Allah akawaondolea. Wangapi? Wengi tu. Na wewe angalia adhiya alizotufundisha Mtume sallam kama hii sasa. Mtume sallam anasema as'aluka bikulli ismin huwa lak samaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabika. Amomba Allah kwa nini? Kwa kila jina katika majina yake. Bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsak, uliyojiita mwenyewe nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au umeliteremsha jina hilo katika kitabu chako Qur'an, au allamtahu ahadan min khalqika, au kamfunza yoyote katika waja wako, au istatharta bihi fi ilmi alghaib indak, bimaana kuna majina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayo sisi hatuyajui katika ilmi alghaib kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa majina si haya mnayojua ambao ni zaidi ya 99, na kuna mengine Allah subhanahu wa ta'ala anayo amebakia nayo mwenyewe. Au istatharta bi fi ilmi alghaibi indak. Fahadha tawassul ila Allah biasma'ihi kulliha ma alima al'abdu minha wa ma lam ya'lam, wa hadha ahabbu alwasail ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna tawassul mja hapa kwa majina yote Allah anayoyajua na asiyoyajua. Na kama kuna njia ya kujikaribisha inayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni hii ya kujikaribisha kwake kwa majina yake na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anayejua kuwa inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kweli atabakia na dhiki yoyote huyo? Ah bwana, hii kweli dhiki nipata, lakini mimi na yule anayeweza kila kitu, sasa naogopa nini? Ikiwa kuna jambo, yuko yule ambaye wasikia ninapomuomba, hebu acha bwana, mimi nitakuomba, nitamuomba atanitatulia, sababu wajua majina yake na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndio hapa akasema ni miongoni mwa sababu kubwa zinazomsaidia mja kumuondolea dhiki. Mja anapopatwa na matatizo na yeye ni mkweli katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ajua kuwa hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah atamtosheleza na hakuna mbora wa kutegemewa kama yeye. Sasa hili la muondolea ile dhiki anayokuwa nayo. Na ndio maana ukaona mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walikuwa wakipewa mtihani zaidi ya mtu yoyote. Ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Kila unapojifananisha zaidi na mitume na wewe utapata mtihani zaidi. Lakini kuna watu ambao waliishi na raha kama mitume na saada katika nyoyo zao kama mitume wa Allah, hakuna mfano wao. Masala si kuwa wewe utaishi bila mitihani, ni masala ya kuwa utayakabili vipi mitihani na ukupata. Hapa ndio penye umuhimu. Usione kuwa wewe utasalimika. Yani kuwa mimi basi na swali, nafanya ibada, ni mimi nitasalimika na mtihani. Wewe ndio ya kufuata kweli kweli, na tena uonekane ni mkweli muongo wewe. Una ukweli katika hayo unayoyafanya ama ni muongo? Sasa yule muongo hawezi kusimama pale. Kwa mitihani itakufuata. Ikiwa utaikabili ile mitihani kwa njia ya kisheria ikikuelekeza, alhamdulillah. Ama ikikushinda ukaanza kulalama, pale ndio balaa. Allahu musta'an. Wal aslu ar-rabi' qala huwa al-inayatu bil Qur'an al-Karim, kuwa na inaya na kujishughulisha sana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kalamu Allah azza wa jalla Alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Maneno ya Allah ambayo hayajiliwi na batil mbele yake wala nyuma yake. Almushtamil ala alhidayati washifa walkifayati walafiya, maneno ambayo ndani yake kuna hidayah. Allah subhanahu wa ta'ala sema inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Bila ya Qur'an hakuna hidayah. Hidayah yote katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Na ukaifahamu kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hidayah isipokuwa kwa nini? Kwa wahi aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Washifa, sababu Qur'an ni shifaa'un lima fi suduri wa huda, ni ponyo Qur'an. Wal kifaya, kitabu cha kutosheleza kabisa. Wal afia, na ndio kusalimika na kila maafa duniani na akhira ukishikamana na hiki kitabu. والعبد كلما كان عظيم العناية بالقرآن تلاوة وحفظا ومذاكرة وتدبرا وعملا وتطبيقا نال من السعادة والطمأنينة وراحة الصدر وزوال الهم والغم والحزن بحسب ذلك. Mja kila anavyokuwa na inaya na Qur'an, na haya maneno tuyasikilize kwa makini sana. Kila mja akiwa na inaya na Qur'an, kuisoma, kuihifadhi, kuirejelea, akajikumbusha kile alichokihifadhi, akazingatia, akatendea kazi na kukitabikisha hiki kitabu, atapata saada na utulivu na raha katika kifua chake na kuondoka kwa hamu na ghamu na huzuni kwa kadri ya vile anavyokuwa na inaya na hiki kitabu. Na wewe nenda kajaribu, ukiwa una dhiki yoyote, chukua Qur'an, soma soma soma, nusu juzuu, juzuu moja, ukienda kwenye ya pili hivi utaona ile raha unaoipata katika nafsi yako ajabu. Wallahi ajabu kitabu, ile raha mtu anaoipata katika nafsi yake ajabu. Kuna baadhi ya ikhwa mara nyingine ulalamika katika majumba yao hakuna utulivu, dhiki, balaa. Kithirisha kusoma Qur'an ndani ya nyumba yako, uangalie ile baraka Allah atakayoleta. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, kitabu kina baraka, soma uone ile baraka Allah subhanahu wa ta'ala atakayojalia ndani ya nyumba. Ajabu sana, sakina na utulivu katika moyo unaopatikana kwa msomaji wa kitabu. Lakini pamoja na hayo, ni wangapi katika sisi tuna inaya ya kukisoma hiki kitabu? Hasa katika asri hii tunaoishi sisi, watu wajifanya wana shughuli nyingi, na zile shughuli anazozifanya yule mtu aona ndiyo njia yeye kupata saada. Sasa apewa njia ya karibu hii, hana habari nayo. Waweza kuona mtu haweki muda ya kusoma hata nusu juzuu, hata robo, bali huenda mtu akapiga mwezi hajafungua Qur'an, mwezi mzima, la kusikiliza wala kusoma wala habari hana. Kisha akwambia da, dhiki kweli kweli bwana. Dhiki kwa sababu wewe hujatumia zile njia ambazo Allah amekuwekea za kupata utulivu wa moyo. Kebu tuamue kuwa mimi naamua sasa kuanzia leo inshallah haipiti siku nitasoma Qur'an. Kisha uangalie maisha yako atakavyobadilika. Amua. Polepole anza. Sikwambii uanze leo juzu 7. Haiji hivyo. Nafsi pia yataka uizoeshe polepole, ufanyishe mazoezi. Anza wewe na nusu juzuu, utaiona nzito. Anza lakini polepole. Nenda kwenye juzuu moja polepole. Ile juzuu moja ukiiweza ni neema kubwa sana. Hata kama utaigawanya katika siku yako asubuhi utasoma dhuhuri, nyingine utaisoma usiku kabla ya kulala. Almuhim juzuu moja leo silali mpaka niimalize. Utaona we ile juzuu moja ukiizoea Na ile raha katika nafsi yako utakayoipata itakuzalishia juzu moja na robo na nusu, mbili, mwisho huwezi kukaa bila kusoma hichi kitabu, wasikia dhiki mpaka ukisome. Sasa wewe chukua maamuzi, ikiwa unataka kuishi maisha ya raha, wallahi shikamana kitabu cha Allah, ule utulivu Allah atakupa wa ajabu sana. Qala ولهذا قال في هذا الدعاء أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. القرآن ni kama mfano, hata salafu salih wameita kwa mfano Qur'an umeweka sehemu unasoma kila siku ita nini? Wird yaumi. Ni wird, ni kama moyo wako waunywesha, kama vile mti unavyotia maji kila siku ubakia hai, basi moyo wako kila ukiipa Qur'an wazidi kubakia hai. Amirul Mu'minin Dhunnurain Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda alikuwa akisoma Qur'an kwa usiku mmoja. Unajua mtu akisikia hivi huwa mara nyingine huuliza, Qur'an nzima usiku mmoja yafanya vipi huyo? Allah subhanahu wa ta'ala alijalia baraka katika wakati wao walipokuwa watumia wakati wao inavyostahili. Na huyu huyu apata wakati wa kulala apumzika na yuwasoma Qur'ani nzima. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa akisoma aya suratu Az-Zumar, amman huwa qanitun anaa al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih, qala hadha amirul mu'minin Uthman ibn Affan. Wa kwanza alikusudiwa katika hii aya ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa arda. Ukitaka kujua kuwa Uthman aliishi na Qur'an, tizama mpaka kufa kwake, afa akiwa nini? Asoma Qur'an, au wawa akiwa isoma Qur'an. Khawarij watu wabaya sana, walikuwa na roho ngumu wao. Wewe wamuua mtu aliyeoa binti wawili wa Mtume sallam, wamuua mtu ambaye amemnusuru Mtume sallama kwa mali yake na nafsi yake. Wewe wamuua mtu ambaye una hakika wasikia hadithi ya Mtume sasa, Uthmanu fil janna, kisha wamuua. Kisha basi wamuua wakati gani? Amekaa chini asoma Qur'an, wamuua. Lakini walimuua, ndio akajulikana Uthman kuwa ni shahidu dar, aliuawa katika nyumba yake radhiyallahu anhu wa arda. Kwa mwisho wake aondoka duniani na kile ambacho aliishi nacho katika maisha yake, Qur'an. Wewe usishangae kwa mfano ukasikia kuwa kuna mtu fulani alifariki ikiwa Qur'an iko kwenye kifua chake. Kwa nini? Kwa sababu aishi maisha yake na Qur'an, ndivyo inavyokuwa. Kama mwingine afariki pengine katika biashara yake ndio alikuwa akiishi nayo, si haramu mtu kuwafanya biashara, anasema mfano ni jambo ambalo yuko nalo sana, ukasikia alikuwa dukani bwana, mara ghafla akaanguka akafariki katika shughuli zake. Sasa kuna wengine hufariki katika shughuli yake kubwa, yeye nini? Ni kusoma kitabu cha Allah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akampa husn khatima, kwa kuwa alikuwa na ikhlas katika ile ibada anayoifanya, akampa husn khatima. Kwa hiki kitabu kuna sababu kubwa au kuna haja kubwa ya sisi kubadilika, kuwa na inaya nacho, tusijipe shughuli nyingi. Pengine hata hapo kazini ulipo kuna wakati kidogo wapata hivi robo saa, dakika 20, soma, usiwache. Soma juzu moja, chukua dakika 20 kwa mtu anayefahamu kusoma Qur'an kwa wepesi, dakika 20 juzu moja wamaliza. Si jambo kubwa litakuchelewesha upate saada. Alhamdulillah, usiwache. Na hiki kitabu kishikamana nacho, Allah atakunyanyua. Inna Allah yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bi akharin. Na kwa vijana ambao wana wakati, elekeeni katika kuhifadhi kwa kadri ya vile mtakavyoweza hiki kitabu. Elekeeni katika hifadhi. Isije ikafika umri wako kama mtu mzima ukatamani lau kama ungelikuwa na wakati, ungetumia wakati wako ukiwa kijana kuhifadhi kitabu.
Pamoja na kuwa nikisema hivi haimaanishi watu wazima hamwezi, la, mwaweza, lakini ni jambo la nadra. Ile ukweli waweza, kwani masahaba walisilimu wakiwa watu wazima na wakahifadhi Qur'an, lakini ni nadra kufanya jambo kama hili. Si kila mtu yuwaweza, lakini kwa vijana wana wakati mzuri sana wa kutosheleza katika miaka yao kuhifadhi kitabu kwa kadri ya vile. Si lazima mtu awe hafidh wa kitabu chote, hata akiwa na juzuu 10 ni khairi kubwa, neema, alhamdulillah. Lakini hamna hivi patupu, yani wenda wenda tu, huna kitu kabisa. Da, sasa hii hatari, kalbait alkharib, unakuwa kama jumba gofu, kwa hata zile sura 10 mpaka zalzala hivi, zalzala paka nas pia za kusumbua jamaa. Hapa ni lazima ujibidishe kiasi, angalau moyo wako ujaze kidogo kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, uamirishe. قال فهذه أربعة أصول عظيمة مستفادة من هذا الدعاء المبارك، ينبغي علينا أن نتأملها ونسعى في تحقيقها لننال هذا الموعود الكريم والفضل العظيم، وهو قوله صلى الله عليه وسلم: إلا أذهب الله همه وأبدله مكان حزن فرحا، وفي رواية فرجا. ومن الله وحده نطلب العون والتوفيق، آمين. Kwa misingi minne hii ambao tufaidika kutoka katika hii dua mubarak, yapasa kwetu sisi tuyazingatie na tufanye bidii kuyahakika katika maisha yetu, ili tupate hii ahadi tukufu aliyotuahidi Mtume sallam kuwa tutaipata na fadhila kubwa, kuwa anayesema maneno haya, na tulizungumza kuwa anayesema maneno haya na kuyahakika katika maisha yake, si dua tu alafu huku mambo yako yako kinyume nyume, la, iwe hii dua waisoma na utabikisha katika maisha yako haya mambo yaliyotajwa hapo, basi huyu biidhnillah.